Lakini hapa tumekuja kutembelea kwenye kiwanda cha Alliance Ginneries, kiwanda cha kuchakata pamba. Moja ya viwanda bora kabisa. Nafikiri nyinyi wote ni mashuhuda. Tumezunguka katika mitambo yake yote, tumezunguka katika shamba la miti, tumezunguka katika kitalu kwa ajili ya kufundisha wakulima. Tumeona namna ambavyo uwekezaji unaofanywa ndani na wa wazawa wa Tanzania wenzetu, unaona ambavyo ilivyokuwa na mafanikio. Lakini kitu kimoja, ukikutana na mwekezaji ambaye halalamiki, yaani mwekezaji anakuambia changamoto iliyopo tu ni uzalishaji wa pamba, kwamba uwezo wa kiwanda chake kuzalisha ni tani 100,000, kuchakata ni tani 100,000, lakini yeye kwa mwaka maximum ambao katika mwaka huu uliopita amechakata tani 31,000 pekee. Lakini si ndio maana yake? Ehe. Kwa anahitaji kufikia tani 100,000 ili afikie katika ile maximum capacity ya kuchakata pamba katika kiwanda chake. Maana yake ni nini? Ametoa rai kwetu sisi serikali kuongeza uzalishaji. Mimi jana nilikutana na bodi ya pamba. Miongoni mwa maelekezo niliyoyatoa kwa niaba ya waziri Comrade Hussein Bashe, niliwaambia bodi ya pamba ni lazima tuongeze uzalishaji wa pamba, tuwe na ule uzalishaji actual. Mwaka jana tulifika tani 232,000, umeelewa? Na malengo yetu katika mwaka huu tunataka tufike tani 500,000. Sasa nikawaambia hii tani 500,000 isiyo ya maneno, hiyo ya vitendo. Na ili kufika tani 500,000 ni lazima moja, tuzalishe mbegu za kutosha ambazo zitawafikia wakulima. Lakini pili, tupeleke elimu kwa mkulima. Yaani mkulima awe ana uhakika kabisa kwamba nikiuza soko lipo la pamba yangu. Kama hamna soko, mkulima anakata tamaa kwenye uzalishaji wake. Tulikubaliana hivyo. Na ndio maana waziri alinituma kwenda TARI Ukiriguru jana. Tumekwenda pale kwa lengo moja. Tunataka kuwajengea miradi ya umwagiliaji pale TARI Ukiriguru ili wazalishe mbegu mwaka mzima. Yaani isiwe tu katika msimu wa mvua wanafanya kazi, kiangazi kikifika hawawezi kufanya kazi. Lakini rais ameturuhusu kujenga mabwawa na miradi ya umwagiliaji nchi nzima, ikiwemo katika mkoa wa Simiyu, ili watu walime pamba sio tu msimu mmoja. Yaani my wish ni kwamba baada ya mwaka mmoja miwili ijayo tutakapokuja tena Alliance Ginneries hapa, ni kwamba mmemaliza ule msimu wenu wa kwanza, hiki kiwanda hakitasimama. Yaani hamtakuwa na msimu mmoja wa pamba. Sijui kama umeelewa. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hili ni kuondoe shaka. Hii kazi mimi na waziri wangu Comrade Hussein Bashe na katibu mkuu na watendaji wengine wote tunaiweza na tunaifanya kwa uaminifu mkubwa. Sisi tunaamini tunaweza tukafanya total reforms kwenye agriculture na tutaifanya hiyo kitu kwa sababu tumezamiria hii kazi kuifanya. Kwa hiyo ni kuondoe shaka, tutaongeza uzalishaji, lakini tutahakikisha wakulima wetu wanapata bei nzuri ya soko ili kuhakikisha wanaendelea kuengage katika kilimo cha pamba. Na mwisho, wote mnafahamu kwamba pamba ni moja ya zao ambalo linaingiza fedha nyingi sana za kigeni. Na kama tunaweza kuingiza fedha nyingi za kigeni, maanake tuna uwezo wa kuwa na tunasema a good balance of payment ya uchumi wetu katika nchi. Sasa hatuwezi kupuuzia zao kubwa la kibiashara linaloingiza fedha nyingi ya kigeni tukaliacha life tu kama kawaida. Kwa hiyo tunajua umuhimu huo na tunafanya, na haya yote tunayoyafanya ni kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nikushukuru sana mkurugenzi wa Alliance Ginneries kwa mapokezi yako, lakini nikupongeze kwa uzawa wako na uwekezaji unaofanya mkubwa ndani ya nchi yetu.